Yaani mamangu ulichonifanya leo kiukweli umeniaibisha sana mbele ya rafiki yangu. Sasa kwa nini tumekusalimia hujaitika?
Mimi ni nani yako?
Sasa swali gani hilo jamani unaniuliza? Wakati wewe ni mamangu kipenzi kabisa.
Ah, kumbe unajua mimi ni mama yako eh? Sasa ni hivi. Nataka kuanzia leo hii sitaki kuona unaendelea na huyu mwanaume wako. Kuanzia leo ninavyosema.
Mama.
Vipi tena mwalimu, kwema?
Mzee wangu, si kwema kabisa.
Wewe mbona umesuka?
Baba, mimi jana nilienda kwenye pati ya rafiki yangu, ndo nikaenda kusuka.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwanangu, Mungu wangu wewe. Kwani mimi ndo mwenye watoto peke yake? Mbona kila siku matukio mimi? Eh? Wengine wamezaa lakini wala sisikii. Mwanangu, ona sasa unasuka nywele. Mwenyezi Mungu amesema mtu anayetumia nywele bandia amelaaniwa, amepewa hukumu kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Sasa leo utakuwa kama mzungu. Sikiliza mwanangu, nilishakwambia mara nyingi, innal insana la fil khusri. Mwanangu wewe upo hasarani, tena upo kwenye hasara kubwa sana. Malaika, unywele wako mmoja unapoonekana na watu, unywele wako mmoja unapoonekana na watu ukiwa wazi kama hivyo, malaika 79 kila unywele wanaulani. Sasa mwanangu, mimi sawa bibi babako, uniheshimu mimi binadamu kama wewe, lakini muogope basi hata Mungu wako mama.
Na mguu huu ilikuwa ni safari ya nyumbani kwako. Ni heri tulivyokutana hapa njiani.
Sawa, karibu nyumbani.
Wow, baby. Wow. Nakumisi.
I miss you too.
Oh, nimefurahi.
Mi pia. Thank you.
Takupokea baby. Baby, sijaamini kama ungekuja kwa kweli.
Ndo nishafika, na sio kufika tu, nimelowea. Yaani nitakuwepo hapa siku zote za maisha yangu.
Wow, nimefurahi kusikia hivyo mpenzi.
Vipi kuhusu Aisha?
Baby naye bwana, unakosa vitu vingine vya kuuliza, unamuuliza Aisha. Okay, Aisha hayupo, nimemfukuza
Umemfukuza binti yako?
kwa ajili yako tu kipenzi. Ha, nitamtimua yoyote ambaye yupo kwenye njia yangu.
Okay, sawa.
Yeah. Tukiwa wawili inatosha, mwingine wa nini? Hatutaki vifaranga vinavyopita pita. Kwanza mpenzi, nimekumisi sana, maana toka siku zile hatujaonana tena mimi na wewe. Kabla tujafika ndani, nataka ukanipe vitu vyangu vyote kama ulivyonipa vile, uzidishi manjonjo
Usijali, tutaanzia sebuleni.
kweli.
Ah, nimefurahi sana.
Karibu mwalimu. Ngoja nikuletee kiti ukae.
Asante mzee wangu, hapa kuna nitosha. Mimi ni mwalimu wa discipline. Nadhani unanifahamu. Jana tulikuwa na zoezi la upimaji wa afya za wanafunzi. Na zoezi hilo liliratibiwa na afisa elimu wa mkoa na imegundulika mwanao ni mjamzito wa miezi 3. Bodi ya shule imekaa, imeshauri na imeona bora imwachishe shule. Na barua hii hapa mzee.
Asante sana. Pia nashukuru sana kwa taarifa hii.
Na chingine cha kuongezea, mwanao ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Unasema?
Na kwa ushauri tu mzee wangu, mtoto wako mlee katika misingi ya wagonjwa waathirika. Sina mengi ya ziada, naomba niwaache.
Ona sasa mwanangu, hapo sasa ndo naleta maana halisi asiyesikia mkuu huvunjika mguu.
Baba, sio kweli. Baba, sio kweli. Mimi siathirika. Sio kweli, mimi siathirika. Baba, sio kweli. Baba, mimi sijaathirika. Baba, sio kweli. Hapana.
Assalamu alaikum mwalimu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ehe. Umepata mtihani gani shehe wangu? Mbona umepooza sana? Manake umetoa ndevu zote. Umesahau hata suna ya Mtume shekhe. Umebakisha hivi tu vya kibasha basha au bwana. Mtihani huo.
Hapana mwalimu, unajua kidogo tulikuwa tunafanya usafi na ndio maana ikanibidi basi nipunguze kidogo. Lakini nahisi haijakukera shehe wangu.
Mimi najua nyinyi ujana mwingi, kuwa na madevu madevu mengi, mnaona mtazeeka wakati umri sio wenu, lakini hiyo ni suna shehe wangu. Yaani muda mwingine wewe unapata thawabu hivi hivi tu kama vile kupewa babako mzazi.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Sasa mwalimu, uongozi wa msikiti umekaa shura na kujiridhisha, na hii mara baada ya mienendo ya watoto wako na maisha ambayo wao wanayaishi. Lakini hili kujilindia heshima yake, uongozi wa msikiti wameamua kukutoa katika ile nafasi yako ya uimamu, basi urudi kuwa maamuma wa kawaida, na uthibitisho wa hilo ni hii barua.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Na mwalimu, hiyo barua imesainiwa na shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wabillahi tawfiki wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aisha,
Odi wenyewe.
nakuja.
Oh.
Habari?
Salama, ujambo binti?
Sijambo, samani. Aisha sio nimemkuta?
Oh, Aisha. Ngoja nikuitie mama yake. Mke wangu! Mke wangu! Njoo kidogo, kuna mgeni hapa. Majibu ya Aisha anayo mama yake.
Niambie mume wangu.
Safi.
Karibu.
Asante mamangu. Samani mama. Aisha sio nimemkuta?
Aisha yupo hapa na akai hapa wala haishi hapa.
Ah. Nimempigia simu zake hapatikani. Sasa sijui nitampataje.
Labda itakuwa ni mtandao au chaji, ila endelea kumpigia utampata.
Aya mama, samani, huyu ndo baba.
Huyu ndo mume wangu
Mmependeza.
kweli.
Asante binti, asante sana. Mimi ndo baba yako. Karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Aya, mi naenda.
Haya,
Karibu sana.
Aya, asante.
Mke wangu,
mema
umependeza sana. Ama kweli wajumbe wa chama chetu mnapendeza sana kwenye vikao vyenu. Ila tu shida yenu ni moja, mnapowachinja watu.
mume wangu wewe naye
Wajumbe mnawakata wagombea, mnawakata sana nyinyi. Ila umependeza sana mke wangu. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
kidumu chama tawala.
I love you baby.
I love you too.
Kikao chema.
Kweli. Basi baadaye,
Sawa mke wangu.
kwani utatoka?
Na hapana sitoki.
Basi sawa.
Sawa mke wangu. Wembamba wa reli, treni inapita. Nazidi kuisha mtoto watu mpaka macho anaingia ndani. Nashinda na taulo tu muda wote na hapa ipo. Ila haya ndo maisha sasa. Mwanzo nilikuwa naishi maisha ya kubahatisha, lakini sasa hivi faza mwenye nyumba. Yawa, nauma.
Aisha, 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 kwa nini unafanya hivyo Aisha? Eh? Aisha jamani mama. Kwa nini umeni overdose mama? Aisha, Aisha, Aisha. Aisha, Aisha bado nakutegemea Aisha. Aisha, Aisha mama. Aisha, Aisha wewe. Aisha. Aisha, dada yako kanikimbia Aisha. Mama yako amekufa. Na wewe unafanya nini mama? Na wewe unajaribu kujiua. Aisha unanitoka mama. Aisha, Aisha. Aisha, Aisha. Mama. Aisha, Aisha, Aisha mama. Kwa nini unanifanya hivi Aisha jamani? Kwa nini unanifanya hivi Aisha? Aisha mimi nilikutegemea. Aisha mimi ndo jicho langu wewe mama wewe.
Ene mambo.
Poa vipi?
Poa vipi? Mbona hai?
Ah, nafuata mzigo wangu wa nyanya huko. Ushafika stendi kule.
Ah, mimi nijua labda unawahi msibani.
Msiba wa nani?
Cha upepo. Cha upepo amekunywa sumu.
Wewe una matani na mimi?
Cha upepo amekunywa sumu na shuleni kwao amegundulika ana mimba na pia ana ukimwi. Akafukuzwa shule. Bibi yule sasa kwa hasira zake ndo kaamua kuchukua sumu kanywa. Na isitoshe baba yake leo katolewa imamu wa msikiti kwa sababu ya tabia ya watoto wake umalaya mbwa. Namuonea huruma ule baba wewe. Dunia shuka nisimame mimi.
Emo shana masawa baba yake. Ina maana cha upepo na ukimwi.
Ana ukimwi, ukimwi na ujua wewe ukimwi anao yeye.
Toba we. Jamani mimi.
He? Vipi nawe?
Hapana. Hamna, haina shida, niko na pretend tu mara moja. Si fresh lakini au vipi? Tuonana baadaye basi.
I'm sorry kwa kusimamisha njiani.
Bila samani.
Naitwa Mr. Wise. Madam, nimevutiwa sana na urembo wako kwa sababu una kila kitu ambacho mimi nakipenda. You know what? You're so beautiful. Kama hutojali, nisaidie namba zako. I mean, tubadilishane mawasiliano.
Wewe si mfugo wa Madamu Anita wewe? Hauna kufananisha? Ndio, wewe ndo mfugo wa Madamu Anita. Alafu mimi mwenyewe na mfugo wangu nyumbani. Kwa hiyo sihitaji kuongeza mfugo mwingine. Maana ule tu wenyewe pale unanichanganya kichwa. Tena unanivuruga. Sijui umenielewa. Kwa hiyo.
Sijui naye anaishi hapa yani. Vitu vyangu kabisa.
Jangala. Aye jangala. Jangala wana wanu jangala. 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 TikTok kuna mambo. Jangala. Karibu.
Za saa hizi
Salama, habari.
nzuri. Mwenye nyumba nimemkuta,
Mwenye nyumba mpigie simu.
nimempigia sana simu, simu zangu hata hapokei.
Oh. We ni nani yake?
Mimi dada yake.
Ah, shemeji.
We tena koma, Sina shemeji kama wewe mimi. Yaani umekaa tu umeaning'iniza tu mashati kwenye henga. La, mnapenda dezo dezo watu wa siku hizi. Ha, makubwa. Yaani umeshindwa hata kuniamkia. Watu wa siku hizi mtakufa vibaya. La. Namba nitafutie ndugu yangu.
Halo. Sasa hebu acha kila kitu unachokifanya muda huu, njoo nyumbani haraka.
Ha.
Kuna mgeni.
Amekaa.
Okay.
Ehe, niambie. Anakuja.
Vipi wewe?
Safi.
Umeshinda salama? Umekula?
Nimekula.
Dada, shikamoo.
Kuwa nayo pate yako. Kama unashika mamali.
Yamekuwa hayo.
Hivi hana. Kuta tena mara pili hana. Uchukue gani utuletea katika familia? Wewe kutembea kitanda kimoja na mwanao? Mwanamume mmoja na mwanao kutembea naye kweli?
Sikiza nikwambie, huyu unayemuona ni mpenzi wangu, na si mpenzi wangu tu, ni mume wangu kipenzi. Si umenielewa? Nisikilize, hizo habari zako za kuniambia nimemchukulia mtoto wangu eti bwana, imekuja kujaje? Of course, kwani wa kwake huyu? Usimwone umemkuta nyumbani kwangu hapa, nimetulia naye.
Yaani mpaka nafikia hatua mtoto amefika nyumbani analia. Analia mtoto mpaka macho yamemvimba. Eti umemchukulia mwanamume wake. Hivi ana kweli? Yaani umeona kabisa kikagosi chako kijana mume kabisa hiki. Umeona kabisa mume wako amekufa na nini?
Stop. Stop! Ishia hapo hapo.
Baby, mwache azungumze. Huyu mume wake vipi?
Naomba ishie hapo hapo.
Mwache mwache shemeji aongee.
Tena ishie hapo hapo, naweza nikauvunja hata udugu wenyewe.
Nataka kujua.
Unataka kusema nini? Dada, unataka kusema nini dada?
Si unataka mseleleko? Mseleleko umeupata. Mseleleko umeupata. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Kupenda pa bure bure utaenda kuambulia mchanga. Uwe mwenzio uneno wa bure mwenzako ameathirika. Tena nikwambie basi. Na hiyo nyumba unaokaa ya marehemu mume wake.
Yaani wewe unachokitafuta utakipata dada.
Na mwanamume wako naye hata aibu aone, ameakalisha pale. Kayaning'iniza vizuri tu mashati kwenye henga. La! Kupenda kulelewa tu. Mtakufa vibaya. Hapana, kaa na kagosi wako huyo.
Why? Kwa nini hujaniambia lakini? Kwa nini hujaniambia?
Sasa unalia nini? Ha? Kamwe huyu eh? Makubwa. Tunaogopa ukimwi. Sasa ukimwi mbona kama malaria tu? Eh? Aliyekuambia mtu akiumwa ukimwi anakufa ni nani? Unaogopaje ukimwi bwana, afu mtu wa kiume? Ah. Sikia nikwambie. Lia, ukimaliza nipo ndani na kusubiri. Yaani nipo kama nilivyozaliwa.
Baby. Love you. Ukimwi.
Koma! Koma! Mama. Nishasirika. Nishasirika.
Namuonea huruma ule baba wewe. Dunia shuka nisimame mimi.
Dunia mama nishuke.
Simama nishuke.
Dunia isimame nishuke.
Piga hivyo hivyo.
Hiyo hivyo.
Naitaka hiyo hiyo eh. Umekosea lakini piga hivyo hivyo.
Dunia ishuke nisimame.
Da, dunia ishuke nisimame mimi mwenzenu.
Stand up for shot.
Okay?
Nianzie wapi sasa?
Anzia hapo hapo.
Dunia shuka nisimame.
Dunia shuka nisimame mie.
The shot and action.
Na afisa
Na afisa tuanzie hapo sasa, na afisa elimu wa mkoa.
Na afisa elimu wa mkoa. Sema na afisa elimu wa mkoa. Twende action.
Na afisa.
na afisa elimu wa mkoa.
Okay, action.
Piga sasa kwa dunia. Hiyo hapo bwana wewe sumbua, twende roll action.
Na zoezi hilo liliratibiwa na afisa elimu wa mkoa.
Pause, cut. Afisa.
Hafisa.
Wewe ni mwalimu, ukikosea hiyo inaonekana uongo.
Yeah, hafisa.
Afisa. Koma. Mama. Unacheka.
Ukipiga koma. Koma.
Machozi hayatoki.
Wewe.
Yaani hapa hapa.
Leo ulipo tumtishe.
Yaani hapa hata umove hapa hapa.
Eh, ndio.
Hebu nini? Ah! Wewe sauti gani? Hebu nenda chini. Ah! Eh? Wewe sauti gani? Wewe unashangaa.